Sio kila mtu akimaliza masomo yake ajifikirie yeye kuwa mwalimu tu, ajifikirie yeye kuwa mfanyakazi wa benki, ajifikirie yeye kuwa mfanyakazi sijui wa kampuni fulani. Tunaweza tukajitengeneza sisi wenyewe na tukatengeneza makampuni yetu. Kwa hiyo nikawa nahamasisha vijana kwenye historia ambayo nyingine nimeandika. Mtu anaweza akaenda akanunua soda zake, kreti ya soda mbili. Akinunua kreti ya soda.
Director na producer kuna utofauti gani kati ya watu wawili? Maana ni watu muhimu sana katika mambo ya sinema.
Ndiyo. Director moja anakuja ni mtu ambaye anautengeneza filamu nzima, story nzima, anaitengeneza casting ya wale watu, anatengeneza maneno ya wale watu, ili mradi amekaa sehemu hii moja, na anakuja tena kuundanisha pamoja na kazi ya producer. Anahamasika director kuwakusanya hawa watu wote na kuwaweka sehemu moja, ili mradi aonekane kabisa amefanya kazi ambayo iko na upeo fulani kuliko hao wote ambao watakuwa amehamasika nao katika kuitengeneza kazi. Ni kwamba director ndio mtu wa kwanza ambaye ana majukumu makubwa kwa hawa.
Karibu tena kwenye kipindi cha Malengo Media. Kama kawaida, leo kama hujafanya subscribe kwenye Malengo Media ndio muda sasa. Leo tuna kipindi na mmoja katika viongozi walio waanzilishi wa movie hapa nchini Burundi. Acha kabla yote ajidasisi mwenyewe ili tuweze kumfahamu ni nani.
Asante sana, ninayo furaha ya kuzungumza pamoja nanyi ambao mnatusikia na kutuona moja kwa moja kupitia Malengo. Ni mkufunzi wenu naitwa Dukure Saj Omar, ni mkufunzi kati ya wakufunzi hapa nchini Bujumbura, Burundi.
Sasa Bwana Omari, tulipata habari ya kwamba wewe uko miongoni wa waanzilishi wa industry ya sinema movie, waigizaji hapa nchini Burundi. Tupe habari.
Kweli mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa tasnia ya filamu hapa nchini Burundi. Ni kwamba tulianzisha kama ndoto tu, taratibu taratibu tukawa tunazungumza pamoja na wengine vijana pamoja na watu ambao walikuwa wanatukulia kimiaka, basi wakaipendezwa sana na idea yetu. Kutokana na ile idea tukasema bana, tunaweza tukaipata sehemu na kuwakusanya vijana ili mradi tu tufanyize kazi. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 2000 ndipo nilianza hiyo ndoto kabisa rasmi ya kuwakusanya watu. Ila ndoto zangu mimi kabisa za kutengeneza movie ilikuwa ni kabla ya hapo. Ila mwaka 2000 ndo nimeanza kabisa rasmi kukaa pamoja na vijana kwenye kikundi na kuwaelekeza namna gani mtu anaweza akaigiza, namna gani mtu anaweza akajichukulia akiwa stejini, ni namna gani mtu anaweza akazungumza, maneno yaeleweke kabisa, kutengeneza ujumbe kwa wale ambao watakuja kukusikiliza au kufata zile picha zako. Then nikawapata watu wengi tofauti ambao walitusupport katika hilo, akiwemo headmaster wa EP wa Faransa, alikuwa kiongozi mkuu wa kata wa hapa Kamenge, pia na wenyewe walihusika katika hilo jambo. Na kipindi hicho tulikuwa tunafanyia hapo Kamenge, kata ya Mirango ya pili. Kulikuwa na shule inaitwa Wafaransa. Ilikuwa ni shule tu ndio liko pale, lakini sehemu zingine zote ilikuwa ni shamba shamba kwenda ya mihogo. Watoto tulikuwa tunaingia pale kuwinda sungura, ndege na kadhalika. Lakini saa hizi ukifika pale 2024 ni mji mkuu ambao umependeza kwa ukweli. Nategemea ilikuwa ni hivyo.
Sasa kama swali tena tujiulize, kama waanzilishi wa tasnia filamu hapa Burundi, tujiulize ni ipi filamu ya kwanza mlianzia hapa Burundi? Mlianzia kwa filamu gani?
Ndiyo. Filamu ya kwanza ambayo nilitengeneza na nilizaminiwa na Care Burundi. Care Burundi ndio ilikuja kunizamini katika filamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kireko. Alikuwa ni mtu ambaye hataki kuijali familia yake na anakuwa ni mtu ambaye anajiweka sana katika maswali ya kujipenda yeye mwenyewe, na wakati ni mtu ambaye anaweza akaijali kwanza familia yake na kuijali nchi yake pia. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha sana mtu kujihimiza katika ulimaji, ufugaji, ili mradi aendeleze familia yake na nchi yake. Ndo malengo haswa na ujumbe ulikuwa katika hiyo filamu Kireko, na nilizaminiwa pamoja na shirika linaloitwa Care Burundi.
Ilikuwa ni mwaka 2001. Ndiyo.
Na hasa ni wapi waigizaji ambao mlioanza nao?
Waigizaji ambao tulianza nao alikuwa ni headmaster mkuu wa hiyo EP wa Faransa Kamenge milango ya pili. Walikuwa na wengine wengine waalimu ambao walikuwa wanafundisha pale na vijana vijana wadogo wadogo walikuwa hawaeleweki kwenye majina, na mpaka mwaka wa leo sasa hawapo hata kwenye tasnia ya filamu, maana wameshasafiri wako nchi tofauti.
Sasa kama mwanzilishi, tuliona sinema nyingi sana hapa nchini Burundi. Mfano tuliona Warundi walipenda sana sinema ya Mugisha. Kuna pati uliweza labda ulichangia ili sinema hiyo itoke ama ni kwa wengine upande?
Ndiyo. Unaona, mtu akishakuwa na uwezo
Ndiyo.
anatengeneza ni jina pekee yake kutokana na ule uwezo ambao aliuwekeza pale. Ila vipaji ni sisi ndo ambao tuliwekeza vipaji vyetu pale kuwaelimisha wengine ni namna gani wanaweza wakajichukulia, ni namna gani wanaweza wakazungumza kwenye filamu zao. Then nategemea kwamba filamu zipo nyingi ambazo nimeenda na naweka mkono wangu mpaka leo sasa huwa wananiitisha katika filamu nyingi tu na kwenda naweka mkono wangu. Kusudi watu watuje kutuelewa ni pale pindi ambapo watu watakuja kuzungumza kwamba bana director Saji aliwekeza pesa, ndio nafikiri kazi itakuja kueleweka kabisa kwamba huyu ni Saji ndio amefanyiza hicho kitu. Ila kwa elimu ambayo Mungu alitupatia tunachangia katika filamu nyingi sana ambazo zinaeleweka. Kuna hiyo Mugisha, kuna hiyo Rugamba, kuna Nkingira. Zipo filamu nyingi tu ambazo nimehusika na zimefanya vizuri sana.
Na kwa kila kazi lazima pawepo changamoto. Katika uigizaji wenu na kufanya udirector, ni zipi changamoto ambazo wenda mnakutana nazo sana?
Moja kwanza ambayo sintokufa na isahau ni ile kubadilisha jina la mtu. Kwani kumbadilisha mtu, naitwa Saji, lakini unakutana wengi wananibadilisha jina kutokana na ule ukarimu au ule ukaribu ambao niliufanya pamoja na wale waigizaji ambao tuko pamoja nao. Nilitengeneza ule ukaribu au ule urafiki kusudi nimwelewe anataka nini, vision yake iko wapi, na mimi kuna kitu ambacho nahitaji kwake. Kwa inabidi nimzungumzishe mwigizaji awe karibu nami. Sasa kuna jinsia mbili katika huyu ulimwengu, jinsia ya kiume na la kike. Ila watu wanakuja kutizama katika lile jinsia liko tofauti na mimi la kike. Wakiniona nimekaa pamoja na jinsia la kike wananifikiria mengine na majina mengi tu ambao wanamta kumtengeneza mtu ya kumharibu jina. Ila nilikuwa katika hali ya kutengeneza urafiki mimi pamoja na wale ambao tuko pamoja nao katika ile kazi.
Ndiyo.
Na wanaume na wenyewe nilikuwa natengeneza nao urafiki, na wakati mwingine nikikaa pamoja na wanaume, wanawake na wenyewe wanaweka majina tofauti. Bana anakaa pamoja na wale ni kwa sababu wale ndio rafiki zake, wale ndio hivi. Unakutana tulitukanwa, tukasemwa mengi sana ambayo yako tofauti na vile tulikuwa tunatengeneza ndoto ya katika tasnia ya filamu.
Ndiyo.
Hivyo tu.
Na hasa tujiulize swali na tulinganishe tena.
Ndiyo.
Tukilinganisha industry ya sinema hapa nchini Burundi, pia Rwanda vile vile hadi Tanzania. Tukiwa katika scale, unafikiri kuna utofauti gani hapo na ni wapi wana uwezo zaidi kuliko wengine?
Nilibahatika kutembea hizo nchi. Nilitoka hapa nikaenda mpaka Rwanda. Nilifanya filamu pamoja na wengine pale. Tukajifunza pamoja, tukaelekezana ni namna gani mtu anaweza akaitengeneza filamu yake na ikawa nzuri. Then niliwaona kipaji chao kinaishia wapi na kinaanzia wapi.
Ndiyo.
Nilikwenda nchi ya Kongo, nilimefika Dar es Salaam Tanzania, kote nimeshatembea pamoja na waigizaji tofauti pale, nimewaona. Kwa ukweli Burundi tuna waigizaji ambao wana vipaji. Kipaji ambacho nazungumzia hapa kwetu Burundi, maana tuko na ile kipaji ambacho tulizaliwa nacho. Tuna uwezo wa kuzungumza, tuna uwezo wa kubadilisha uso wetu na tuna ule uhalisia tuko navyo. Ila wenzetu katika nchi jirani wanafunzwa, ni kwamba mtu anaelekezwa, bwana, utafanyiza hichi, utafanyiza hichi, alafu kutokana na gisa anajiamini, moja kwa moja anapita kwenye hilo jambo.
Lakini kuelekezwa, nafikiri ni kazi yako kama director kuelekeza. Hata Warundi pia nafikiri mnawaelekeza fanya hiki na kile.
Tunawaelekeza, ila sio sana kama nchi jirani.
Kama nchi jirani.
Ndiyo.
Ina maana na Tanzania wanaelekezwa sana zaidi ya Burundi hapa.
Wanaelekezwa sana zaidi.
Sasa sisi tulikuwa tukisikia hapo mbele kila hapo awali tunamsikia Kanumba, tunamsikia nani, kuna majina fulani fulani ambayo amejulikana sana, hata Nigeria amejulikana sana.
Ndio.
Ushaona mjomba. Hata tunajiuliza hapa Burundi kwa nini hakuna majina ambayo yanajulikana sana katika industry ya film?
Majina yapo. Na kusudi jina lieleweke zaidi kama mfano wa hao wengine ambao tunawazungumzia siku kila siku ni uwezo. Maana kuna namna ambavyo sisi tunafikiria na tunaelewa hiyo kazi, ila hatujakuwa na kile kipato cha kuwekeza katika hiyo kazi. Na sehemu tofauti ambazo tukizigonga kutokana na ule uhaba wa jina letu wanashindwa kutuelewa, ila taratibu kiasi ambacho tuko tunakwenda kuelekea, na tegemea kabisa kwamba tutafanyiza jambo likubwa lenye kupendeza kabisa, na tasnia ya filamu ya Burundi itaeleweka kote duniani, maana vipaji tunavyo na uwezo umeshaanza kuonekana kabisa kwamba upo.
Unaposema
na tukilinganisha kipindi hicho mpaka mwaka wa sasa, tulikuwa bado tungali wadogo, bado tunajisomea somea, lakini mwaka wa leo tumemaliza masomo, kwa hiyo tumeanzisha sasa kufanyiza nini kazi, na tukifanya kazi tutakuwa tumepata ile vidogo vidogo vya kutusaidia katika kujiumudu. Kumbe tutakuwa tumetekeleza na zile ndoto zetu, kusema tupate vifao, tutengeneze malebo na nini, kuwaweka watu fahamu pa sehemu moja, tutaviwezeshwa na Mungu, maana tumeshapata nafasi ya kuifanya kazi tu. Hilo tu.
Yeye nafikiri kama kuna mipango ambayo mnapanga kwa sasa ili industry ya sinema iweze kufika mbali kama jinsi ya Wanaija imefika mbali sana, nini kuendelea?
Ndio, mipango ipo. Maana tukilinganisha kipindi ambacho tulianzisha sisi, kulikuwa na kamera, ukisema ubahatike kuipata kamera tu yenyewe ni moja, lakini saa hizi kamera zipo nyingi na mtu anaweza akanunua hata ya kwake pia. Tukilinganisha na kupata sehemu ya kuifanyia kazi, kuandaa vijana, kuwakusanya, kuwaweka sehemu moja, ni swali tulikuwa tunashindwa hata kuzungumza pamoja na wakuu wa kata au wa taifa letu la Burundi, lakini saa hizi tuko na nafasi sana ya kuwazungumzisha na tukawaelewesha nini ambacho tunafikiria kukifanyiza. Kwa hiyo wametukubalia kuyapata yale makaratasi ya kuturuhusu ili tuweze kutengeneza video zetu sehemu tofauti. Kwa hiyo hii ni njia ambayo tuko tunaitengeneza, then siku zijazo tutawaonesha au tutawaonesha raia wote wa Burundi kabisa kwamba lile ndoto ambalo tulikuwa nalo tumelifikia kabisa, na filamu nzuri kabisa itapatikana, wasihofu.
Na hasa kuna swali tena, kwa nini sinema za Afrika nyingi zinakuwa na ploti moja? Unakuta ni mateso tu, mateso tu, mapenzi. Ila tukienda huko Hollywood, Bollywood wanabadilisha mambo. Unakuta leo wanazungumzia sinema inakuja iko na nyingine ploti, kesho kutwa sinema inakuja na nyingine ploti, lakini Burundi
Ndio hicho kitu inatokana na madirekta wakufunzi sisi. Kwa hiyo unakuta sisi wakufunzi ambazo tuko na hiyo upeo wa kutengeneza hayo mambo, hatuipati hiyo nafasi ya kuzitengeneza hizo movie. Mfano, kuna movie moja ambayo nimetengeneza, ni kijana anaucheza mchezo wa mpira wa miguu. Ndoto yake ya mpira wa miguu mpaka gisi aliinukia, lakini ile ndoto yake ilifanya nini? Ilifeli kwa sababu alikuwa anataka kujiweka kwenye mambo mawili kwa muda huyu
mmoja.
Kwa tukawa tunaelewesha kwenye hii story kwamba mtu haruhusiwi kufanya mambo mawili kwa muda mmoja. Kumbe anawajibika kufanyisha kitu kimoja kwanza, baadaye atakuwa ameelekea kwenye kingine. Kwa hiyo unafundisha ni namna gani mtu anaweza akaipata elimu, baada ya kuipata elimu akakuza sasa kile kipaji chake kutokana na uwezo ambao atakuwa yuko nao. Hivyo tu. Niko na nyingine filamu ambayo nilitengeneza katika kufanya biashara. Vijana wanaruhusiwa kufanya nini? Biashara. Sio kila mtu akimaliza masomo yake ajifikirie yeye kuwa mwalimu tu, ajifikirie yeye kuwa mfanyakazi wa benki, ajifikirie yeye kuwa mfanyakazi sijui wa kampuni fulani. Tunaweza tukajitengeneza sisi wenyewe na tukatengeneza makampuni yetu. Kwa hiyo nikawa nahamasisha vijana kwenye historia ambayo nyingine nimeandika. Mtu anaweza akaenda akanunua soda zake, kreti ya soda mbili. Akinunua kreti ya soda mbili, akawa anaziuza zile soda zake. Baadaye akawa amefanya na kwa kibanda. Kile kibanda watu wanaweza wakaja wanakodi kwa kile kibanda chake, ikawa ni sehemu ambapo inafanyika biashara tofauti. Akauza nguo, akafanya nini. Hiyo yote ilikuwa ni katika kuelekeza vijana Waweze kuhamasika kufanya biashara. Zipo nyingi tu story ambazo nimezitengeneza ambazo ziko tofauti na wengine, kama kulinganisha na hizi story za mapenzi, za mtu kuvaa uchi, za nini. Nipo nazo mimi story nyingi sana. Niko na story za kifalme, nchi yetu ya Bujumbura iliongozewa vipi na wafalme mpaka mwaka wa sasa. Nipo nazo story nyingi, nilikuwa nazifundisha hata wasichana ambao tulikuwa pamoja nao. Na hata mavazi pia nilikuwa nimetengeneza. Kitu kama hicho cha mavazi niko nacho mpaka saa hizi. Niko nacho kabisa. Hata wenye kutaka kukodi mara nyingi huwa wanakuja kukodi kwangu. Tuseme kama mfano wa filamu ya Rugamba. Nilitengeneza Rugamba, ilikuwa ni tamthilia ambayo inazungumzia maswali ya kifalme pia. Ni filamu ambayo imeenda kabisa mjini. Imekaa vizuri sana. Ukija kuwatizama gisi nimetengeneza ule jumba la ufalme gisi lilikuwepo, mfalme alikuwa analala kwenye jumba fulani, mfalme alikuwa anakaa pamoja na watu wageni, mke wa mfalme alikuwa analala hapo, watoto, mang'ombe yake alikuwa hivi. Niliviweka sana kwenye hiyo tamthilia ya Rugamba. Wengi wakifuatilia kabisa watauona upeo wa director Saji nimetengeneza kabisa.
Sasa hivi tuelezee kazi ya udirector, kazi ya udirector ikoje kwanza hapo, na tuweze kulinganisha director na producer, kuna utofauti gani kati ya watu wawili? Maana ni watu muhimu sana katika mambo ya sinema.
Ndiyo. Director moja anakuja ni mtu ambaye anautengeneza filamu nzima, story nzima, anaitengeneza casting ya wale watu, anatengeneza maneno ya wale watu, ili mradi amekaa sehemu hii moja, na anakuja tena kuundanisha pamoja na kazi ya producer. Anahamasika director kuwakusanya hawa watu wote na kuwaweka sehemu moja, ili mradi aonekane kabisa amefanya kazi ambayo iko na upeo fulani kuliko hao wote ambao watakuwa amehamasika nao katika kuitengeneza kazi. Ni kwamba director ndio mtu wa kwanza ambaye ana majukumu makubwa kwa hawa wote. Maana ukija kulinganisha ni yeye ndo ambaye anakuja kucontrol mwigizaji atakuja vipi, atavaa vipi, atajichukulia vipi, atazungumza vipi. Anakuja kumchunguza tena katika swala la production, kamera itachukuliwa vipi, iwekwe kwenye engo tofauti.
Lakini bila kukata kauli kidogo, sasa kwenye sinema za wazungu tunaona costume designer na mwalikasti, maanake aliyetafuta, tunakuta makazi yako tofauti tofauti. Tunakuta makazi sio ya director mwenyewe. Unakuta kuna yule ambaye iko charge na kutafuta waigizaji wa kuigiza, mwingine mambo ya mavazi, unakuta sio kazi ya director mwenyewe. Sasa inawezekanaje huku iwe kazi ya mtu mmoja? Ni kwa sababu hakuna wengine ili team
Hicho ndio kitu ambacho tunakitengeneza kwa sasa. Maana ni watu ambao walikuwa hawaelewi hizi ndoto, hawazielewi. Sasa unakutana mtu mmoja, mimi director ndo ambaye nina hizo ndoto. Naelewa kwamba mtu anapaswa kuwa kameramani, kuna mtu anapaswa kuwa lighter, kuna mtu atakuja kutuchukulia sound, kuna mtu atatuangalia location, kuna mtu atatuangalia mavazi. Kwa hiyo inakuwa sasa ni katika kuwaelimisha na kuwahamasisha waje wajumuike, tukae pamoja kwenye hii kazi. Maana haitakuwa tena ni kazi yangu mimi. Mimi nitakuwa ni kuwaelekeza tu, tufanye hivi, wewe unafanya hivi, na wewe chukua hii sehemu, alafu tunaingia uwanjani sisi wote. Na ndio jambo ambalo niko natengeneza katika hii 2024. Mungu akipenda tutakuja kuwawekea kazi nzuri yenye ubora wake, maana nitakuwa sio kazi yangu mimi peke yangu, nitakuwa niko na team nyuma ambayo inaangalia hichi kitu.
Okay. Na hasa kazi ya producer. Ana kazi gani katika mambo ya sinema?
Ndiyo. Producer hapo ukija kumuelewa kwanza, kuna aina mbili ya producer. Kuna yule ambaye yuko kwenye crew ya technique na kuna yule producer ambaye anaichukua mdhamini wa no mmiliki wa kile kitu. Ni producer na yeye. Kwa hiyo inakuja ni angle mbili. Kwa hiyo tukija kwenye producer tunakuwa tuko na crew. Maana kutakuja hawa makamera, kutakuja wa lightman, kutakuja wa sound na nini na kadhalika. Hao wote wameingia kwenye ile kazi ya production. Hao wote wanaingia kwenye swali la production. Kwa hiyo ukija kulinganisha ni sehemu hizi mbili.
Na hasa ukichunguza wengine huko nje wanakuwa na pesa ambazo wanaweka katika sinema ili sinema ikitoka watu wakuje kufaidika. Hivi huku Afrika mambo yanakufia wapi? Tunategemea tu ni YouTube ili tuweze kutulipa. Bwana, kuna wengine huko nje kama sinema, kuna kwa mwenye na story yake anaileta na ipresent. Hapa nakuja mabosi wanaweka pesa ndani ya sinema, afu ikitoka watu wanasubiri katika vibanda vya sinema ili waje kutazama, na tiketi vile vile wanalipa kama kawaida na wanakuja kufaidika. Hiyo step tutafikia lini hapa Afrika?
Hapa Afrika tutaifikia. Maana kidogo niweke wazi.
Ndio.
Mungu amebariki katika familia, kuna wale ndugu zetu ambao wanafanyiza kazi pia na waliziona ndoto zetu toka tungali wachanga mpaka gisi tumeinukia mpaka siku ya leo, wameziona ndoto zetu. Saa hizi tunakuwa na ndugu zetu ambazo wako nje ya nchi, wanakuwa wanatuagizia pesa kutokana na ile ndoto. Wanakwambia bana, inabidi tufungue lebo, tunakuleteni kamera, tunakuleteni mic, tunakuleteni kila kitu, tengenezeni kitu ambacho kitaleta mvuto fulani kwa watu. Unakutana tunatengenezea watu tu video kidogo kidogo, tunafanya vijana ambao wako na vipaji vya uandishi wa habari, utangazaji pia, waimbaji, unakutana tunawakusanya wote katika hili swali kwenye lebo moja ili tuweze kufanyiza nini kazi na kuwaonesha kwa watu. Then baada ya kuwaonesha kwa watu, wale wadhamini watatudhamini kutokana na hichi kidogo ambacho tuko tunakionesha. Mfano haya malebo ambayo tuko tunayaona yanatengeneza vizuri, yanakuja kuambatanisha na zile ndoto zetu ambazo tulikuwa nazo. Nategemea sana kabisa kwamba tutayafikia ile malengo na zile project ambazo tulikuwa nazo za kutuomba za kutugharimu mamilioni tutazifikia tu, maana hatua iko inaonekana.
Hasa faida kwa director, faida kwa producer, faida kwa mwigizaji ni vipi?
Faida yetu ipo ni pale tunapofanya mashindano, tunaingia kwenye mashindano tofauti na hapa nchini au nje ya nchi. Kwa hiyo tunatafuta wale ambao tuliandika story, tunatafuta madirector, tunapewa hayo mazawadi, na hayo mazawadi yanakuwa kwenye mamilioni. Kwa hiyo hayo mamilioni ndio yanakuja kutufariji sisi na kututengeneza kivile. Hicho tu. Na baadhi ya waigizaji ambao tumewatengeneza na wenyewe wanakuwa na ile kutukumbuka kwamba wana director fulani ndio amenitengeneza mpaka mimi nimeonekana hapa. Basi na wenyewe wanaagiza zawadi vyao, kwa unakutana tunaishi hivyo tu. Na siku zijazo tutapendezwa, maana tutakuwa tumeyaweka rasmi na kila mtu atakuwa ameona ni nini ambacho tunakifanyiza. Haitakuwa tena haya maswali ya ujanja ujanja mpaka wamtafute director tu mwambie tunakuagizia kadhaa ili uweze kupata soda au ubadilishe mavazi. Kutakuwa tunayaweka rasmi, kila mtu anaona kabisa kwamba fulani alikuja kumuona fulani, walikutania sehemu na akampatia zawadi. Hivyo.
Sasa hapa Bujumbura ama BURUNDI kwa ujumla, kuna labda bodi ya kamiti ya waigizaji au kuna ungano gani, umoja gani, kuna bodi gani, nani ni mkurugenzi wa hayo mambo?
Tulijaribu kutengeneza, tulikutana vijana, tukaitana sehemu tofauti na makundi tofauti, kila kiongozi tuliitana, tunaweza tukakaa sehemu moja tukafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ikatugharimu tupate karatasi ambayo itatuonesha kabisa kama tuna haki katika hili jambo. Pesa sasa, kuja kuwekeza pesa ili mradi tupate hayo makaratasi, tuingie API watusainie, kunakuwa sasa ule ugumu wa kutoa pesa. Bana, mimi Saji nikitoa laki zangu 5 inabidi mimi ndio nionekane niko chief kuliko wengine wote. Na mwingine anasema bana, mimi nikitoa laki yangu moja hamtonipatia thamani yangu. Kwa hiyo kila mmoja akaanza kujitoa, anajitoa, anajitoa. Kwa hiyo katika ile kujitoa tunashindwa kuyafikia yale malengo, kwa sababu kila mmoja anahesabu nikitoa mimi laki zangu 5 nikachangia pamoja na wengine nitaonekana kwamba mimi sijafaa au mimi ndo nafaa mbele ya wengine. Unakuta na hizo ndoto tulikuwa nazo tumeshakaa sehemu, lakini tumefeli kwa sababu hiyo moja ya kila mmoja anataka yeye aonekane kama yeye ndo yuko juu. Hicho tu. Na tukiwapata sasa wadhamini ambao wataitoa hiyo hela moja kwa moja, itaonekana huyo mdhamini ndo atakuja akisimamia hilo jambo na ndo atatutengeneza sisi madirector, sisi wana director fulani anafaa, huyu mwalimu fulani, huyu mwigizaji fulani.
Sehemu moja. Sasa tumezembea sana katika hilo swali la kukaa tunamsubiria huyo mtu, ndio penye tumezembea sana Warundi. Kukaa tunamsubiria huyo mtu, hatujui atatoka wapi. Kumbe ni vyema tukakaa sisi wote sehemu moja, kwa hiyo laki yake 5 alete, tuweke sehemu moja, alafu tutengeneze kazi. Itakuwa ni jambo lizuri sana. Huyu ujumbe uwafikie wote ambao wananitizama, wananisikiliza, na kuombeni kabisa, sisi wenye vipaji, sisi wenye talenti, tujumuike kwanza sehemu moja, tuchangie changie hizo vidogo vidogo, tutafuta hayo makaratasi, wale wadhamini watatutafuta tu, kwa maana tumeshawekeza kazi mezani. Ni hilo tu.
Ndiyo, kwa kumaliza sasa tujiulize ni ipi future ya industry ya sinema hapa Burundi? Mna mipango gani kama ninyi wa director mlio waanzilishi kabisa wa hii industry ya sinema hapa nchini Burundi? Kuna mipango gani ili hii kazi ya sinema iweze kuendelea sana nchini Burundi ili tukue international? Kuna mipango gani?
Mpango wa kwanza ilikuwa ni kuwaelewesha wazazi wa hawa vijana na kuwaelewesha wazazi ambao tunawahitaji kwenye movie zetu. Kwa hiyo tuliwahamasisha na kuwaelewesha kabisa kwamba hichi kitu ambacho tunakifanyiza sio kitu cha ujanja ujanja au kitu cha uhasama fulani. Ni kitu ambacho tuko na idea ya kutengeneza maisha yetu. Hii ni kazi ambayo tunaifanyiza. Tukawahamasisha hawa vijana na wazazi, na tukawa tunawagei zile zawadi ndogo ndogo ya nauli, chakula kwa muda ambao tunashinda kwa pamoja nao. Kwa hiyo tutawatengeneza kihivo. Na njia ya pili ni kuwatangaza. Baada ya kuwatangaza, watukubalie ili tuwatangaze, maana katika kuwatangaza tunakuwa tuko tunatengeneza soko. Soko letu tutakuja kufanya mapublicity sehemu tofauti, tutafanya issue tofauti ili tuingize au tuwekeze tena katika ile kazi ambayo tuko tunakuja kuifanyiza. Na hapo tutakuwa tumeingia kwenye swali la tatu. Swali la tatu ambalo tutakuwa tumelitengeneza katika vision itakuja ni kujitengeneza sisi waongozaji wa kazi, tuseme madirector na crew nzima ya production, ya technique, tutakuwa tumejitengeneza na sisi katika kutengeneza, mfano kama kuvaa haya mavazi yanakuja na logo, t-shirt zinakuja na logo, gari zitakuja ziko na mabango na nini. Hayo yote ni maswali ambayo tunakuja sasa kujitengeneza sisi. Huyo ni mfumo wa tatu, tunajitengeneza sisi katika hili. Kwa hiyo tukishajitengeneza hivyo, msitufikiri kwamba tumeshakuwa na mamilioni, tumefanya kitu kikubwa sana. Kukawa sasa ile nafasi ya kumtengeneza mtu wakati amekaa pamoja na wengine wanakutengeneza, baadaye unajikutana umeingia hospitalini. Sasa nikishaingia hospitalini na zile ndoto, nani mwingine anakuja kuzitengeneza? Unamkuta tayari mtu ameshafariki dunia na yeye ndo alikuwa yuko na ndoto. Kwa hiyo mnamwangusha mapema sana kutokana na ile ulimuona tu ametembelea gari, amevaa t-shirt nzuri, ukasema bana aishakuwa na mamilioni, yeye ndo anakula hela yetu yote.
Ndiyo.
Unasahau kabisa kwamba hii ni kazi ambayo inaomba kiwango kikubwa cha pesa. Kwa hiyo kile kiwango kikubwa cha pesa ambacho tulikipata tulikiwekeza katika ile kazi, na hiyo kazi ndio itakuja kutuweka sisi katika hizi siku zijazo, mimi na wewe mwigizaji na wale raia wote ambao watakuja kutizama zile filamu zetu, ni hii kazi ndio itakuja kuwaweka. Mama driver taxi, sijui wenye vilabo tofauti, hao wote watakuja kuhusika kwenye hii kazi yetu. Mamedia tofauti, TV, redio, hao wote watahusika kwenye kazi ambayo tumeitengeneza sisi. Kwa hiyo tunafanya kitu kikubwa, hata nchi pia inatutizama kwa jicho la makini sana na kusema bana, hawa watu ni lazima tuwahifadhi. Kumbe wakati wametusajilia haya makaratasi kwamba wametukubalia kutusainia haya makaratasi, kuna vile wameelewa ndoto zetu, wanatusainia makaratasi ili tuwe na ruhusa ya kuweza kutumika sehemu zote. Kumbe tusiwi na ile kutizamana kwa ubaya. Tuelewe kabisa kwamba tunapaswa kuifanyiza kazi ili tuikuze jamii yetu na nchi yetu pia. Tusiweke maswali ya kutengenezana, mtu anaishia hospitali kila leo. Ndoto zitakuwa zimekufa na nchi haitafika popote. Hilo tu.
Asante sana. Sasa kwa kumaliza basi, ili niwakumbushe kwanza wapenzi watazamaji wa kwamba hapa ni Malengo Media, kama hujafanya subscribe ndio muda ufanye subscribe. Vile vile tena tulikuwa na Saji. Watu wengi wanafikiri huyu jamaa labda sio Mrundi, basi waje kwa Kirundi waelewe.
Aya. Barasukana, abo muri kumwe barasukana, barasukana. Usishangaye. Ndi umuririmbyi. Nkunda imico n'akaranga k'Uburundi. Nitwa Dukure Saj Omar. Ngerageza kunwanisha abantu, nkabahimiriza guteganya impano, tuzozamukana intsinzi. Nuko.
Thank you very much.
Yego.